Samahani mzee.
Ndio.
Mi nakufahamu fika, lakini nilitamani na wengine waweze kukufahamu fika. Unaitwa nani? Maana tunazidi kukuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye series ambayo inaendelea hadi sasa, hatuelewi kwa wengine. Unaitwa nani?
Okay. Kwa utambulisho tu wa mwepesi sana ni kwamba by professional mimi naitwa ni mchungaji kwanza.
Okay.
Mchungaji wa kanisa la Pentecost Assemblies of God, lakini pia ni baba wa familia, nina mke.
Ndio.
Kwa jina naitwa Pavel William Mbugi.
Yeah.
Lakini kwenye series ya Ndoa Changa naitwa MZEE wa Hekima.
Ndio. Okay. Vipi kazi zenu zinaruhusiwa kutazamwa na watu wa rika yote?
Kusema ukweli, kama nilivyosema mara ya kwanza, kwanza zingatia mimi ni mchungaji.
Yes.
Na kila kitu ambacho tunataka kwamba tukiweke hapa, tunakiweka kitu ambacho kitatazamwa kwa uzuri na hasa kulingana na hadhi zetu. Na ni watu wazima wenye akili timamu, kama vijana nao waona kwenye series hizi ambazo tunazo kwenye filamu yetu, ni vijana ambao wameokoka kwanza.
Okay.
Kwa tunachofundisha mle ni kitu ambacho ni zaidi ya dini, tuseme.
Okay. Kwani kazi zenu tunazipataje?
Wow. Hilo ni swali zuri sana. Kazi zetu usije ukakuta account imeandikwa kwa namna yoyote ile. Ili uziboreshe kazi zetu zikae vizuri, tunaomba usubscribe kwenye account ya Njulio Media Film. Ukikuta mtu mwingine anaweka filamu zetu kwenye akaunti nyingine, tafadhali huyo ni mlanguzi. Ndio.
Yeah. Hadi sasa nadhani tumeshajifunza kitu jamani. Unawaambia nini mashabiki zenu wanaoifuatilia channel yenu ya Njulio Film Media?
Nadhani kwa watu ambao wanatufuatilia, wakae choncho.
Okay. Yeah.
Tunataka tuwakalishe watu.
Sawa.
Kwa sababu sisi kama tunavyosema, sisi tunafundisha jamii. Tumeanzia watoto, vijana mpaka wazee. Hizi filamu zetu zinatazamwa na kila mmoja, kila mtu lazima atazame kwa sababu zina hekima zake, kama ulivyoona kuna mzee wa hekima humo. Kwa vitu vinavyotokea pale ni vya hekima, vitu vizuri vya kupendeza. Kwa wakae vizuri ili kupokea vitu vizuri.
Okay. Basi nikutakia kila la heri, tunashukuru kuongea na wewe. Maana tulikuwa tunakuona tu kwenye mitandao ya kijamii ukisema na vijana, ukisema na lika ya mabinti. Mi nimshukuru Mungu nimekutana na wewe live. Nikutakia kila la heri.
Shukrani.
Asante mzee.